Ilikuwepo ya kituo cha Mweta Sport Center, ndio maana mpaka leo hii nimecheza mechi sita, nimeweza kutoka na kishiti sita, ukitoa leo tutaweza kufungwa goli la kwanza. Kwa hiyo mafanikio ya kuwa kipa bora ni program ambayo ilikuwa imepangwa na kituo na mwalimu Mweta Wilibert.
Aya, swali langu, tunaelekea kwenye Ndondo Cup. Ndondo Cup ambayo inaratibiwa na Clouds. Mweta Sports Center ni moja kati ya washiriki wa Ndondo Cup na itaanza hivi punde hapa Mwanza. Tutarajie nini sasa, kwa sababu inaenda kukutana na timu zingine na mashindano haya ni makubwa?
Siku zote malengo na mafanikio ya Mweta Sport Center ni kufika fainali. Kama ulivyoona leo, kwa mimi na imani kabisa Mweta Sport Center tutafika fainali na tutaweza kuwakilisha wilaya Magu vizuri, tutafika fainali na imani tutafika fainali.
Binafsi unayafuatilia mashindano ya Ndondo Cup, wewe unayaona yako kwenye nafasi gani binafsi?
Ukitoa ligi za NBC Championship, ligi kuu, kwa Ndondo Cup ndo mashindano makubwa ambayo wanafuata kwa nchini Tanzania kwa saizi, kwa sababu ligi ikisimama mashindano ambayo yanaangaliwa kwa 100% ni mashindano ya Ndondo Cup. Kwa hiyo ni mashindano makubwa ambayo na watu wengi wanatokea kupitia mashindano ya Ndondo Cup. Kwa hiyo ukiwa vizuri, ukijiandaa vizuri, kwa sababu mpaka sasa dirisha lijafungwa, unaweza kupata timu nyingine kubwa na ukapata nafasi kupitia Ndondo Cup.
Msimu uliopita miaka kama mitatu minne mlikuwa washindi wa tatu. Nini ambacho mnakitarajia kwenye hayo mashindano yatakapoanza hapa Mwanza?
Ndio maana nikasema kituo cha Mweta Sport Center malengo yake makubwa ni kufika fainali kila mashindano aina yoyote ambayo yanaanzishwa katika mkoa wa Mwanza au na nje ya Mwanza. Kwa hiyo mimi na imani malengo ni kufika fainali na imani tutafika fainali inshallah.
Waandaji wa mashindano hayo ambao ni Clouds, unawaambia nini?
Mashindano naomba yakae tu bora, maandalizi yakae mazuri, timu zikae bora, tukaweze kushindana vizuri na akatoke mshindi aliye halali.